Haiwezekani kwa sababu viongozi ni hao hao, Mnyika atakuwa katibu mkuu huyo. Swala ni kwamba malalamiko hamkutimia, basi rudini tena mtimie, aone, mchague wale wale, muendelee na shughuli kuliko kuendelea kubishana muda mrefu.
Sasa
Sababu kama watu mnao akili ilitimia, warudisheni tena kwenye meza, kwenye mkutano pale chap, bana jamani, njoni siku moja hapa tuchaguane tena. Haya, Mnyika katibu mkuu sawa, amepita ndio. Kura sawa zimetimia, tuondoke. Haya, msajili majina haya hapa, tuendelee.
inawezekana, lakini wanachofia sasa ni ile, unajua umetishiwa na mtoto mdogo kama unavyomuita labda. Kwamba mtoto kasema bwana, mimi humu ndani uingie hata kama babangu kakuruhusu, hauingii mpaka uvue viatu, au humu ndani hauingii mpaka ukanawe miguu. Nakumbuka wakati tunaenda kuangalia TV. Sasa ukijaribu kumwangalia unaona mtoto mdogo, afu baadaye ukimwangalia babake unaona kama anasema hebu msikize mtoto huyo. Sasa Chadema akimwangalia Mchome, wakienda kukaa tena watahisi kama dogo, yani dogo katuendesha kweli.
Naona kama
Na jamaa anasema atajipiga kifuani, sasa nimefanya ninavyotaka, mnasemaje?
Ado anasema mwaka 2019 Maalim Seif alipojiunga na ACT Wazalendo, msajili wa vyama vya siasa alikataa uteuzi wake na viongozi wengine kushika nafasi mbalimbali ndani ya ACT Wazalendo kwa hoja kwamba hawakuteuliwa na halmashauri kuu. Hatukukubaliana na hoja zake, lakini tuliamua kuimaliza mechi hiyo kibingwa. Tuliitisha kikao cha halmashauri kuu upesi na kuwateua watu wale wale aliowakataa. Mchezo ukawa umeishia hapo.
Of course sasa
Tungo jana nilikupa ushauri, kumbe kina Ado ashautumia zamani kwamba kama watu ni wale wale, swala ni kwamba tu amkutimia akidi, sijui taratibu hazikufuatwa.
Ako
Bana, rudi tena mezani bana, sawa, leo tukutane mchana kama halmashauri kuu. Haya, msajili njoo bana, ndo hawa akidi imetimia kila kitu. Haya, Mnyika katibu mkuu, Lema katibu, nani nani, tuondoke.
Ukimsikiliza jana makamu mwenyekiti Mheshimiwa Heche katika hotuba yake nyingi ambayo alikuwa anazungumza, kuna mambo mengi ambayo alikuwa anazungumza, ni kama anatoa mtazamo kwamba ofisi ya msajili kama inawakwamisha. Sawa, eh? Ukimsikiliza katika ukifanya tathmini ya hotuba yake kama inawakwamisha kutokana na chama chao, nafasi yao jinsi kilivyo na namna ambavyo Chadema imeamua kuchukua mtazamo huo ambao kimsingi wanaofanya. Sawa. Lakini ukisikiliza tweet ya Mheshimiwa Ado Shaibu ambaye ni katibu mkuu wa ACT Wazalendo, naye inakupa reference kwamba swala kama hili sio swala kwanza kwa Chadema. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kwamba sio swala uonevu kwa Chadema au sio swala ambalo limekuwa ni jipya kwenye vyama vya upinzani. Sawa? Sasa wao wamesema watakutana tena tarehe 3 kuzungumza hiyo, kwa sababu ukitazama, nilikuwa naangalia hapa kwa mfano hizi ruzuku kwa Chadema.
Tatu.
Chadema wanapata kwa mwezi milioni 107, kwa mwezi mmoja ukitazama.
107 kwa mwezi. Kwa mwaka ila
Kwa sasa milioni 107, yes. Chadema, CCM wanapata bilioni 1.33, yes.
bilioni.
Chadema milioni 109.68 kwa mwezi. Chama cha Mapinduzi bilioni 1.33, ACT bilioni 14, yes, Kafu milioni 5.7, NCCR Mageuzi milioni, hii ni 300,000, milioni 3.
Milioni 14.
Yes, nitaisoma vizuri. Kwa ukiangalia ni kwamba hizi ni pesa ambazo wanazipata kila mwezi.
Kila mwezi. Ambayo ndo hizo kwa Chadema msajili kasema amezuia kwanza.
Amezuia.
Sababu za kuzuia sio kwamba ni nini, hakuna muidhinishaji wa fedha.
Utaratibu.
Hakuna mtu atakayezipokea.
Ehe. Na ukitazama ni kwamba kwa sababu katibu mkuu ndo mtu ambaye anaidhinisha fedha, mipango, utaratibu wa chama. Kwa sasa kwa msajili yeye anaonyesha kwamba hawezi kutoa pesa mahali ambapo hakuna nini, hakuna uongozi.
Kuna uongozi.
Kwa sababu uongozi ambao umechaguliwa yes hautambui. Si ndio? Kutokana na barua hiyo ya Mchome ambayo ilipeleka. Na hoja nyingine ambayo ukitazama nafikirisha, huu mkwamo ndani ya Chadema haujapelekwa na CCM. Kuna watu unajua wanakilaumu Chama cha Mapinduzi, si figisu ndani ya Chadema kuhusu hii swala la msajili.
Kwa la msajili
Lakini ukiangalia mtu ambaye amepeleka hii barua kwa msajili sio mwana CCM, mwanachama wa Chadema, ni kiongozi wa Chadema.
ni mwanachama wao. Mwanachama, sio mwanachama, alikuwa kiongozi.
Sasa ni kwamba ndani ya Chadema wenyewe Kuna huo vuta ni kuvute. Na ukimsikiza Mchome mwenyewe anasema wazi kabisa kwamba yeye ana shida nao viongozi. Anataka tu utaratibu ufanyeje, ufuate.
Alitaka tu utaratibu ufuatwe.
Hiyo akili ufuate. Sasa ukiona ni kwamba kuna hiyo nao lazima tujiulize hayo maswali. Kwamba kwa nini mtu ambaye mpinzani anatokea ndani ya chama chenu? Kwa utaratibu unapofuatwa na mheshimiwa msajili wa chama, kwa nini unalaumu vyama vingine? Of course kuna hizo labda loophole kwamba okay, kuna siasa zetu za Kiafrika kuna inaweza ikatumika, lakini ukitazama kwa mazingira jinsi yalivyo, mtu ambaye anawakomalia na mwisho wa siku kupelekea hata kutopata hizi ruzuku ni kiongozi wa Chadema mwenyewe.
Inaweza katumika. Haya bwana, tusubiri tarehe 3 wakutane waje na majibu mengine, watafanya nini kwenye hili ambalo pia limekuwa likisibu kweli kweli. Na msajili alisisitiza juzi kwamba jamani, mimi mamlaka pia ya kufuta usajili ninayo, kwa hiyo inawezekana msinichukulie kama ilivyo. Ndio ndugu yangu.
Morning Express.
Haya, tuhitimishe na hili la NCCR. Nimemwona bwana James Mbatia amerejea. Kwa mujibu wa mahakama.
Yeah.
Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu Dar es Salaam imetengua rasmi uamuzi wa mkutano mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi wa kumvua wanachama na kumuondoa James Francis Mbatia katika nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho, ikieleza kuwa uamuzi huo ulikuwa batili kisheria. So uamuzi huo umetolewa na Jaji Abdul Kagomba baada ya kupitia maombi ya pitio yaliyowasilishwa na Mbatia dhidi ya bodi ya wadhamini ya chama hicho. Mahakama imebaini kuwa mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika Septemba 24, 2022 ulimvua Mbatia wanachama na kumuondoa madarakani bila kumpa nafasi ya kujitetea, hatua ambayo ilikiuka misingi ya haki za asili. Kutokana na ukiukwaji huo, mahakama imefuta rasmi uamuzi wa mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi uliotolewa Septemba 24, 2022, akisisitiza kuwa haukufuata utaratibu halali wa kikanuni. Katika maombi ya Mbatia alisema kuwa alivuliwa wanachama na nafasi ya wenyekiti wa taifa kwa njia isiyo halali bila kuelezwa sababu wala kupewa fursa ya kujitetea, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Mbatia is back.
Haya, Mbatia anarudi alafu anakuja kufanya kazi na watu ambao hawamtaki.
Kivipi? Sasa narudi anakuja kuwa mwenyekiti afu
Sawa. Kwani walimuondoa Mbatia ni kina nani? Si mkutano mkuu wa chama.
sasa wanaondoka, yeye ndo anaingia. Kwa sababu washafanya uchaguzi, washapata mwenyekiti, mpaka mgombea urais wanaye. Kirudi maana yake si inaanzia pale kabla ya ule mkutano mkuu, sababu mkutano mkuu umefutwa maamuzi yake. Kwa maana yake kutakuwa kuna mwenyekiti, hakuna maamuzi yoyote tangu kipindi kile.
Tafsiri ni kwamba yani mkutano mkuu ambao uliadhimia sawa kumvua wanachama na kutoa mwenyekiti kwamba hayo maamuzi sio halali.
Kumvua wanachama na kumtoa kwenye wenyekiti. Kwa maana yake wenyekiti umerudi.
Sawa. Kwa mwenyekiti umerudi. Mwenyekiti ukirudi maana yake ni kwamba viongozi ambao wa NCCR Mageuzi hawabadiliki, ni wale wale. Kwa ni kwamba waliomuondoa huo mwenyekiti, sawa, ndio atakuwa ni viongozi wake wale wale, ila maamuzi ya mahakama yameenda kutengua ule mkutano ambao mkuu ulifanyika kumuondoa hata nafasi yake. Kwa swali langu la msingi ni kwamba anarudi kuna mwenyekiti.
Lesa.
Na hebu angalia kinachotokea NCCR Mageuzi, angalia kinachotokea Chadema na rejelea ambayo kilitokea CUF na TLP. Sawa? Yaani kwamba kuna uongozi upo ambao ndani ya uongozi una sintofahamu kubwa na viongozi wenzake. Kwa sababu kuniambia okay, leo hii utasema kwamba nani Mbatia ataondoa viongozi wote wa chama ambao walimpinga? Jibu ni hapana. Kwa sababu ni kwamba bado miezi 4 tuingie kuna nini? Kuna uchaguzi. Sawa. Kwa Mbatia anarudi kuna chama, kazi yake ya msingi ni kuandaa sera, kuandaa mikakati, kuandaa ilani, kuikabili Chama cha Mapinduzi. Lakini swala la msingi la kujiuliza, kwa nini sasa hivi? Sio Bwana Sam, kwa nini sasa hivi?
Kwani sasa hivi kurejea.
Of course ni hiyo kazi anayo. Kazi anayo pale kwa kina 30.
Lile sakata kipindi kile wakati linaendelea, Sam, kama ulifuatilia vizuri, ilikuwa lina makando kando mengi sana wakati anavuliwa wenyekiti na wanachama.
Sana.
Makando kando ya akidi waliomvua wanachama wenyewe. Yani ilikuwa kama ni issue fulani ambayo ilipigwa chap, yani tusisubiri
Haraka haraka.
Faster faster tu.
aseme kitu, yani mtu amke asubuhi akijikuta sio mtu, sio mwenyekiti. Ndio maana hata yeye mwenyewe alikuwa anapata ugumu kuzungumza hapa katikati, sababu alikuwa hata wao wenyewe CCR walishakuja mara kadhaa hapa, msemaji wao na viongozi wao kina Selasini,
Na alikaa sana kimya.
30.
30 yes.
kiwauliza kuhusu Mbatia, unaona Walikuwa wanashindwa pa kuzungumza ni nini, kwa sababu na wenyewe pia ilikuwa ni kama fluke kwamba ghafla Bimvu Mbatia hayupo na sisi. Yani,
Lakini unajua pia mimi namtazama James Mbatia kama mwanasiasa tunu. Kwa mahitaji ya Mbatia sijui ni kwa nini anaweza akaa katika position ya kutapatapa wakati ni mtu ambaye ni mtaji. Mbatia ni mtaji kujaribu kuzungumza katika eneo la kisiasa
Ni capital.
kwa masuala ya analysis, kwa uzoefu.
Uzoefu.
Sidhani kama, yani sina hakika sana kama yeye anaweza kaa katika position. Ninamwona ni mkubwa kuliko NCCR James Mbatia, mimi ninavyomuona. Kwa hiyo ninaona vile vile ana uwezo wa kufanya utumishi wake nje ya mifumo ya NCCR.
Yes, yeah.
Huyu ni mtu pekee ambaye amewahi kuteuliwa mbunge wa kuteuliwa na rais nje
Na rais.
Kipindi cha JK.
ya mfumo wa CCM. Sawa sawa, na ni mtu pekee kufuatilia michango yake haifanani na mtu mwingine yoyote.
Na yes. Na ni mmoja wa waasisi wale wana mageuzi wa miaka ya 90.
Of course.
Bana, sawa, tutakuja kuendelea kuzungumza kwenye magazeti yaliyoandikwa kwenye wino mzito muda mchache tu ujao, 12 kamili hiyo hapo. Godfrey Mchungu yuko hapa, Samson.